Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Bwana, leo kwenye trending story upande wa entertainment bwana, tuko na Chin Bees. Tunafahamu Chin Bees ni miongoni mwa wasanii ambao wanapiga mziki fulani hivyo trap, na ni msanii ambaye anapenda kukaa kimya. Pia nakumbuka kuna maneno yake aliweza kuzungumza akasema, kiukweli nikiamua kuweka nguvu zangu zote kwenye mziki hakuna mtoto wa trap atakayeweza kunikimbiza. Of course ni kwamba tu alikuwa anamaanisha kwamba kwenye mziki wa trap bado hajaona mtu wa kukimbizana naye. Of course ni msanii ambaye namkubali, ni msanii ambaye anaweza, yani kila akikifanya kitu kweli basi unaona kabisa hapa ndani kuna kile kitu ambacho kimefanyika. Sasa Chin Bees bwana, kama unakumbuka miaka fulani iliyopita huko nyuma, Chin Bees alishawahi kuibiwaga, lakini yeye mwenyewe kupitia kwenye kipindi cha The Switch ameweza kufunguka mengi sana. Sema walinivamia wakaiba kila kitu mpaka kuku. Asema kupitia kwenye kipindi cha The Switch, rapper Chin Bees amesimulia jinsi vibaka walivyomvamia nyumbani kwake na kukwapua kila kitu. Chin Bees akiwa ameenda kwenye mishe zake alirudi nyumbani kwake na kukuta milango iko wazi na wahuni wameiba kila kitu mpaka kuku alokuwa kwenye fridge. Kitu gani unashawishi ushawahi kuibiwa kwenye mwenyewe kikakushangaza? Sasa Chin Bees yeye anashangaa kwamba washikaji wameingia alafu wameweza kuchukua hadi kuku yani. Moja kati ya story ambazo pia nimeamua nikusogezea hapo ulipo. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hebu achia subscribe yako hapo, achia comment yako hapo, tuambie unatupata ukiwa wapi, tuambie unatusakanya ukiwa maeneo gani, si unajua eh? Yes, langu jina Mshana Ali Mshana Oji, tukuja kosea ukiniita hivyo. Tukutane tena kwa saa mwingine. Hii ni Talent Update na Entertainment, tunafunga kurasa kama hivyo. Chao.